Nasoma kitabu cha Kutoka sura ya 7 mstari wa 8 hadi wa 13. Neno la Mungu linasema hivi: Bwana akanena na Musa na Haruni akawaambia, Farao atakaponena nanyi na kuambia, jifanyieni miujiza, ndipo utakapomwambia Haruni, shika fimbo yako uibwage chini mbele ya Farao ili iwe nyoka. Basi Musa na Haruni wakaingia kwa Farao, wakafanya vivyo kama Bwana alivyowaambia. Haruni akaibwaga fimbo yake chini mbele ya Farao, mbele ya watumishi wake, ikawa nyoka. Ndipo Farao naye akawaita wenye akili na wachawi na hao waganga wa Misri, wakafanya vivyo kwa uganga wao. Wakabwaga chini kila mtu fimbo yake, nazo zikawa nyoka. Lakini fimbo ya Haruni ikazimeza fimbo zao. Moyo wa Farao ukawa ni mgumu, asiwasikilize kama Bwana alivyonena. Neema na iwe kwako na amani na rehema zitokazo kwa Mungu Baba yetu na kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Damu ya Yesu Kristo, imani yetu, tumaini letu. Ukitazama ni kama uhai. Ukitazama kwa macho yako ni kama uhai, ni kama uzima, inaonekana ni kama uzima, lakini kwa kitambo kidogo, kumbe ni mauti. Hivi ndivyo ilivyo. Watu wanatakiwa kujua maandiko haya matakatifu ni hekima ya Mungu. Roho Mtakatifu ananena kwa habari ya mambo yatakayotokea baadaye. Hekima anatoa sauti yake kutuasa sisi na kutuonya. Haya mambo ndiyo yatakayotokea zamani zijazo, zamani za Yesu Kristo, ambazo ndiyo zamani hizi, nyakati zetu hizi. Ni unabii Mungu anautoa kwa habari ya mambo yatakayokuwa, na sasa ndiyo tunaishi nayo, yako ulimwenguni, yanafanyika hivi hivi. Kwa hiyo ukitazama ni kama uhai, ni kama uzima, lakini kwa muda kidogo, kwa kitambo kidogo, kumbe ni mauti. Angalia neno la Mungu. Siku ile Mungu akanena na Musa mtumishi wake na Haruni, akawaambia, mtakapoingia kwa Farao, basi Musa utwae unene umpe hiyo fimbo Haruni, na Haruni ataibwaga chini atakapowaambia nifanyieni miujiza, ili niwaamini kwamba Mungu wenu ni Mungu kweli, nifanyieni miujiza. Basi Haruni ataichukua hiyo fimbo ataibwaga chini, na akishaibwaga chini itakuwa nyoka. Haruni na Musa wakaenda ndani katika nyumba ya Farao kumwambia, waache watu wangu waende, waache watu wangu waniabudu mimi. Akawaambia, Mungu gani huyo anaweza kufanya miujiza? Afanye miujiza kidogo nione ili niamini. Haruni akaichukua fimbo ile akaibwaga chini, ikawa nyoka. Farao naye akaita watumishi wake, waganga, wachawi. Biblia inasema wachawi na waganga, watumishi wake. Nao wakachukua fimbo zao, kila mtu fimbo zake, walikuwa wengi, wakazibwaga chini, zikawa nyoka zote. Lakini fimbo ya Haruni ikatoka ikazimeza fimbo za wale wachawi na waganga na wenye akili watu wa Misri, ikazimeza zile nyoka zote. Farao hakutaka kumwamini Mungu kwa sababu akiangalia watumishi wake nao wanafanya miujiza. Musa anafanya miujiza, Haruni anafanya miujiza, lakini na watumishi wake waganga wachawi wanafanya miujiza ile ile wanayofanya Mungu wa Musa anafanya miujiza. Kwa ilikuwa ngumu kumwamini.
Maandiko haya maana yake nini? Ni unabii kwetu sisi, nyakati zetu sisi, mambo haya yatatokea. Mungu alitabiri tangu zamani za Musa kwamba nyakati zijazo neno hili litatimia na litakuwepo na itakuwa hivyo. Ndiyo yako sasa tunayaona ulimwenguni kote. Angalia mbele za Farao, Musa ni nani? Katika andiko hili Musa anasimama ni mfano wa Mungu, anawakilisha Mungu. Musa ni kama Mungu na Haruni ni nabii wa Musa ambaye ndiye Mungu, kwa sababu ukisoma Kutoka sura ya 7 mstari wa kwanza na wa pili anasema hivi: Bwana akamwambia Musa, angalia, nimekufanya wewe kuwa kama Mungu kwa Farao, na huyo ndugu yako Haruni atakuwa nabii wako. Utanena hayo yote ni kuagizayo, na ndugu yako Haruni atanena na Farao, ili awape wana wa Israeli ruhusa watoke nchi yake, watoke nchi yake. Mungu amemfanya Musa mbele ya Farao ni kama Mungu. Alafu Haruni ndiyo nabii wa Musa ambaye amefanywa kuwa Mungu. Kwa hiyo mbele ya Farao kuna Mungu na kuna mtumishi wa Mungu ambaye ni nabii, mtume na mchungaji, anawakilisha huyu Haruni. Kwa hiyo Haruni ni kama mtumishi wa Mungu, mwanafunzi wa Yesu Kristo, mtume na nabii, mchungaji, mwinjilisti. Huyu ni mwanafunzi wa Yesu Kristo, mwanafunzi wa Mungu wa mbingu na nchi. Amesimama hapo, anayo fimbo, fimbo ya Mungu. Lakini hiyo fimbo inamaanisha nini? Hii fimbo inawakilisha neno la Mungu. Neno la Mungu. Mungu amechukua neno lake, amempa mtumishi wake ambaye ndiyo Haruni, ndiyo wachungaji, ndiyo manabii, ndiyo mitume. Wanalo neno la Mungu, neno la uhai, neno la uzima. Hii fimbo inawakilisha hivi. Na Farao hapo alipokaa, Farao anawakilisha Ibilisi, Shetani, mpinga Kristo, mpinga Kristo mkuu, Mungu wa dunia hii. Kwa hiyo yuko Mungu wa mbingu na nchi na Mungu wa dunia hii ambaye ni Mungu feki, Farao, Shetani, Ibilisi. Na hawa waganga wachawi wa huyu Farao wanawakilisha ndio watumishi wa mpinga Kristo. Hawa ni wapinga Kristo, manabii wa uongo, mitume wa uongo, wachungaji wa uongo, wainjilisti wa uongo, wapinga Kristo. Hawa ni watumishi wa kuzimu, wako chini ya Farao ambaye Mungu wa dunia hii, Shetani, Ibilisi. Na zile fimbo zao zinawakilisha vile vile neno la kuzimu linalotoka kwa mpinga Kristo. Nalo ni neno, lakini neno hili ni la mpinga Kristo. Kwa hiyo hawa ni manabii wa uongo, waganga na wachawi wenye nguvu ya giza. Kwa hiyo wana nguvu katika neno lao, wana nguvu, lakini hiyo nguvu ni nguvu ya giza, nguvu ya mauti, kwa sababu inatoka kwa Ibilisi, Shetani. Na neno la Haruni alilonalo Haruni ni neno lenye nguvu ya uzima. Kwa kila mtu anayelipokea anapata uzima, uhai wa milele. Na hii ardhi, kwa nini Mungu anasema itupe chini hiyo fimbo? Kuitupa chini ni neno kwenda kulihubiri kwa wanadamu wote, kwa sababu hiyo ardhi hiyo chini ni ardhi ambayo hiyo ardhi inawakilisha wanadamu. Kwa hiyo hilo neno ulitupe chini, kwamba ulihubiri kwa wanadamu. Na alipolitupa chini, Likawa nyoka aliye hai, ikaonekana ni nyoka aliye hai hilo neno. Na hawa watumishi na wao wanalo neno wakalitupa chini pale pale lilipotupwa neno la Mungu. Na huyu naye mpinga Kristo, hawa watumishi wachawi waganga, na wao wanatupa neno hapo hapo kwa wanadamu wale wale, kwa watu wa Mungu wale wale, na lenyewe likaonekana likawa hai, wakatokea nyoka. Kwa hiyo ukitazama neno la Mungu lina nguvu, lina miujiza na maajabu, lakini na neno la Ibilisi Shetani kutoka kwa Farao, kwa waganga na wachawi lina nguvu, nalo linaonyesha ni hai. Lakini kwa kitambo kidogo, nyoka, fimbo ya Haruni ikameza fimbo zote za wale waganga na wachawi kutoka kwa Farao. Hii maana yake nini? Kitambo kidogo mauti ikaonekana. Kwa mwanzo ukitazama ni kama nao hilo neno la Farao, hilo neno la wachawi na waganga lina nguvu ya uhai, ni kama lina nguvu ya uhai, lakini kwa muda kidogo uhai umeyeyuka, mauti ndio kule kumezwa. Badala ya kuwa hai wameipata mauti. Ni nguvu ya mauti. Alafu aliyebaki hai ni fimbo ya Haruni. Ndio maana ninasema ukitazama ni kama hai, ni kama uzima, lakini kwa kitambo kidogo kumbe ni mauti. Mambo haya ndiyo yamekwisha kutokea wakati wetu huu katika dunia hii. Mungu anasema kwamba katika zamani za Kristo kutakuwa na pande mbili. Kutakuwa na watumishi wa Mungu, wanafunzi wa Yesu Kristo, wachungaji wa kweli waaminifu, wenye neno la kweli la Mungu. Watafanya kila kitu kwa nguvu ya neno la Mungu. Watahubiri neno kwa wanadamu, watahubiri neno ulimwenguni kote, na neno hilo lina nguvu ya uzima, nguvu ya uponyaji. Watafanya kila kitu kwa neno hilo, kama Musa na Haruni walivyofanya. Lakini naye mpinga Kristo atainua watumishi wake, naye ataonekana anayo fimbo, analo neno linalofanana na neno la Mungu wa kweli, naye atafanya miujiza, atafanya kila kitu kwa neno lake la miujiza, lina nguvu. Lakini hiyo nguvu ni nguvu ya mauti, kwa sababu hao watumishi wao sio watumishi wa Mungu, bali ni wachawi na waganga, ila wanajiita ni Wakristo. Hawatajiita wachawi na waganga, ingawa wanafanya ushirikina, wachawi na waganga, ingawa ni wametoka kuzimu, wana nguvu ya mauti, lakini wanapokuja mbele za watu hawasemi wao ni waganga, watu wa kuzimu, watumishi wa shetani ibilisi. Wanasema wao nao ni Wakristo, ili kuwadanganya watu wengi watoke upande wa Mungu, wawaamini wao wabaki huko kwenye nguvu ya giza na mauti. Kwa hiyo kwa maneno yao watahubiri, watayaita hiyo ndiyo injili ya Yesu Kristo, na itaonekana nguvu kutoka kwao, na neno hilo litafanya maajabu makubwa. Watafanya miujiza kwa sababu ni nguvu, nguvu ya kuzimu, nguvu ya giza. Watafanya miujiza na watu wataenda kwao, lakini itaonekana kama ni miujiza yenye uzima, kitambo kidogo mauti. Wanaonekana kuponya watu, ndiyo wanaponya watu, lakini ni manabii wa uongo, ni manabii wa kuzimu wenye nguvu za giza. Wanaonekana kuondoa mapepo, kutoa mapepo, wanajiita watumishi na mitume na wachungaji, lakini nguvu wanayotumia sio nguvu ya nuru, sio nguvu ya uzima kutoka kwa Mungu wa mbingu na nchi, kutoka kwa Yesu Kristo. Ni neno kutoka kwa Ibilisi Shetani. Wataponya wagonjwa, watatoa mapepo, watatabiri mambo ya ajabu na yatatokea, lakini itaonekana kama ni uhai, kama ni uzima. Watu watawaamini na kuwaita hawa ni watumishi wa Yesu Kristo, Lakini kwa kitambo kidogo ni mauti. Kwa hiyo watu watakaoamini hao watapokea neno la kuzimu, wataishi kwa miujiza ya kuzimu, lakini mwisho wa hayo mambo wana mauti ya milele, kwa sababu zile nguvu ni nguvu za kuzimu. Duniani kote iko hivi. Huu ndio unabii Mungu alitabiri tangu siku ile. Katika hayo mapigo Mungu anaanza kumpiga Farao. Alitabiri kwa habari ya hiyo, nyakati zitakuja, kutakuwa na watumishi wa Kristo, kwa neno lake watafanya maajabu, watafanya kila kitu kwa nguvu ya uhai, nguvu ya uzima wa roho, nguvu ya uzima wa milele. Watafanya, watakuwepo, kwa sababu watakuwa na neno langu tu, itahubiriwa injili kwao, watahubiri kwa wanadamu. Lakini kadiri watakavyohubiri, na Ibilisi naye amewaamuru watumishi wake watahubiri maneno ya kuzimu, na nguvu ya kuzimu itaonekana. Wataponya watu wengi, watafanya ishara na maajabu, watapendwa na watu, watakusanya maelfu maelfu ya watu, watawaponya, wataondoa mapepo, lakini itaonekana kwao kana kwamba ni uzima, kana kwamba ni uhai, kwa kitambo kidogo, kumbe mauti. Hivi ndivyo wanavyowaua wengi. Wanakusanyika kwao, wanafanyiwa miujiza ya ajabu ajabu, wameaminika kwa hiyo miujiza, kwa sababu watu wanapenda kuponywa, kwa sababu watu wanapenda kubarikiwa. Sasa wameamini hao, wasijue kwamba hao watu ni wachawi, waganga, watumishi wa kuzimu. Wanaponywa kweli, sio kwamba hawaponywi, wanaponywa, wanaponywa tu vizuri tu, lakini kitambo kidogo ni mauti ya milele. Hata nimesikia watu wengi wanatoa ushuhuda kwangu pia. Nilienda mahali fulani nikahubiriwa, nikafanyiwa hivi na mimi nilipona. Sasa utasemaje huyo mtu sio mtumishi wa Mungu? Kwa kuwa hajui maandiko na hajui hekima ya Mungu. Unasema, e Mungu, msamehe huyu mtu, hajui. Mpinga Kristo ana ishara na maajabu makubwa kwa nguvu ya kuzimu. Anafanya miujiza mingi na watu wengi watamwendea, na kwa sababu ya nguvu hiyo na miujiza hiyo, watu watakataa kuondoka kwao, watu watawaamini kana kwamba wametumwa na Kristo, lakini kumbe wasijue ni watumishi wa Farao, ni waganga wa Farao, ni wachawi wa Farao, ni jeshi kutoka kuzimu linafanya kazi kuwapumbaza watu wasimwelekee Musa na Haruni, watumishi wa Mungu. Lakini katika maisha yao ya kubarikiwa hivyo na hao waganga na hao wachawi, inaonekana kama uzima, lakini kumbe ni mauti, kwa sababu watumishi wa Farao, waganga na wachawi, hao manabii wa uongo, walichokifanya walifanya vile vile kama alivyofanya Haruni. Walipotupa fimbo zao chini zikawa nyoka kama Haruni alivyofanya, ikaonekana nguvu ni sawa, zote ni nguvu za uhai, zikaonekana zote ni nguvu za uzima, lakini kwa kitambo kidogo ni mauti. Nyoka zao na fimbo zao zikamezwa. Hii kumaanisha sio uhai huo, sio uzima huo. Kwa macho kwa kitambo kidogo ni kama uzima, lakini kumbe ni mauti. Wakaangamia wote. Hivi ndivyo watakavyoangamia watu wote. Huo ndio unabii kwamba watu wataponywa, watu wataponywa, watatatuliwa matatizo yao. Watu watahitaji kutatuliwa matatizo na watatatuliwa. Baadhi yao wataponywa, wataokolewa. Ndio wale nyoka walipotupa chini wakawa hai, lakini kwa kitambo kidogo mauti. Hiki kitambo kidogo maana yake nini? Kutoka kuwa nyoka walio hai na wakati huo huo nyoka wa Haruni akawameza hawa. Hii kumaanisha nini? Wanaonekana kama wahai, ni nguvu ya uhai, ni nguvu ya uzima, inaonekana kama ni neno lenye uzima, kumbe Limebeba mauti ya milele. Ndivyo wanavyohubiriwa wakati huu. Tuombe Mungu sana ndugu zetu, Mungu awaokoe mmoja mmoja kutoka huko. Shetani amewageuza watumishi wake wafanane na watakatifu wa Mungu na wanafunzi wa Yesu Kristo. Wanafanya kazi usiku na mchana kuchafua kanisa, kuharibu neno la Injili. Wanatumia nguvu nyingi kutoka kuzimu. Amewageuza wafanane na watakatifu, wafanane na manabii na mitume watakatifu wa Mungu, lakini ni jeshi na watumishi kutoka kuzimu, waganga na wachawi wanaonekana wazi. Hata tunamwomba Mungu, ninamwomba Mungu mmoja mmoja apate neema hii, asikie hii Injili, abadilike. Wakati upo, huu ndio wakati wenyewe, hakuna wakati mwingine. Mungu alitabiri tangu zamani za ufalme wa Misri, zamani za Musa na Haruni, wakati wana wa Israeli wanateswa Misri, kwamba alitabiri neno hili, nyakati za Kristo zitakuja. Atakapokuja Bwana wetu Yesu Kristo, watu watagawanyika, wengine watakuwa katika nguvu ya uhai, nguvu ya uzima kwa wanafunzi wa Yesu Kristo, watakaokuwa na neno la Yesu Kristo pekee, watahubiri neno la Yesu Kristo pekee. Lakini angalia upande wa Farao, watumishi ni wengi. Akasema, akawaita watumishi wake ni wengi mno, wakatupa fimbo nyingi mno. Hii kumaanisha shetani ibilisi mpinga Kristo amejipanga na watumishi wengi ulimwenguni. Ana maneno mengi ulimwenguni, maneno yasiyo na uzima wa milele, maneno ambayo yana mauti ya milele, sumu ya kuzimu, sumu ya kuua, ni sumu ya nyoka, kwa kuwa yeye mwenyewe ndiyo joka kuu. Maneno haya yanaonekana kama ni Injili takatifu. Maneno haya yanaonekana kama ni maneno ya kumpa mtu uzima na uhai, kama ya kumpa mtu uweza na utajiri na fedha na mali. Ndiyo yanafanya hivyo kwa sababu walipotupa hizo fimbo zikageuka kuwa nyoka hai, lakini kwa kitambo mauti. Kwa hiyo wanakimbilia huko kwa sababu wanataka tu kuponywa kwa habari ya mambo ya mwili. Hawana Kristo, wanaenda huko wanadanganywa kwamba hawa watumishi ni wa Kristo, wametumwa na Kristo, lakini wanachohubiriwa sio kuwageuza wawe mali ya Kristo, bali waende tu wakapate uponyaji wa mwili na waendelee kuishi wanavyotaka. Watumishi hao unaweza ukawajua kabisa, mahubiri yao sio kuwageuza watu wawe mali ya Kristo, bali wanaenda kila mtu, mpagani anaenda, wa dini nyingine anaenda, kila mtu anaenda, mradi tu akaponywe mwili, aendelee na shughuli zake, sio tena kuwa mali ya Kristo. Hawa manabii na hawa mitume na wachungaji ndio wengi ulimwenguni. Hawaangalii roho za watu, wanaangalia tu fedha na mali, wanaangalia tu kufanikiwa duniani, kuwa matajiri duniani. Kwa hiyo watu wanaenda sio kumtafuta Yesu Kristo, wanahitaji miujiza na maajabu. Ndio maana katika Mathayo sura ya 7 mstari wa 21 Yesu Kristo anasema, sio wote waniitao Bwana Bwana ndio watakaolisi uzima wa milele, ndio watakaoingia katika ufalme wa mbinguni, bali wale wayatendaye mapenzi ya Baba yangu. Mapenzi ya Baba yake ni yepi? Neno la Mungu lihubiriwe, mwili na damu ya Yesu Kristo. Anasema katika Yohana sura ya 6 mstari wa 40, haya ndiyo mapenzi ya Baba yangu, kila mtazamaye mwana na kumwamini awe na uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Ukisoma mstari wa 53 na 54, anasema mapenzi ya Baba ndiyo haya, aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu ana uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Uzima wa milele unatokana na neno la Mungu. Mtu akiwa na neno la Mungu ndani ya moyo wake, akaamini katika neno la Mungu, anapata uzima wa milele. Neno la Mungu ni mwili na damu ya Yesu Kristo. Watu wahubiriwe mwili na damu ya Yesu Kristo.
Hiyo ndiyo ile fimbo ya Haruni yenye uhai wa milele. Fimbo ya Haruni ndiyo iliyodumu, lakini fimbo ya wachawi na waganga zote zilipotea, hawakuzipata tena, kwa sababu ilionekana kama uhai, kama uzima kwa kitambo kidogo, mwisho mauti ya milele. Hawakuzipata tena hizo fimbo. Hii kumaanisha nini? Katika uchawi hakuna nguvu ya uzima, katika uganga hakuna nguvu ya uzima, kwa mpinga Kristo hakuna nguvu ya uzima. Yeye ambaye hahubiri mwili na damu ya Yesu Kristo, huyo hahubiri uzima wa milele, kwa sababu hana uzima. Uzima wa milele umewekwa ndani ya mwili na damu ya Yesu Kristo. Yeye atakayewahubiria mwili na damu ya Yesu Kristo, ujue huyo anawahubiria uzima wa milele. Lakini yeye ambaye hahubiri mwili na damu ya Yesu Kristo, anasema yeye ni mtumishi wa Mungu, mtumishi wa Yesu Kristo, lakini anachohubiri ni fedha na mali, huyo anawahubiria nguvu za kuzimu, anakuhubiria mambo ya Farao. Huyo ndiyo mganga na mchawi wa kuzimu. Hao ndio waganga na wachawi wa Farao, kwa sababu injili ya Yesu Kristo, neno la Mungu, ni mwili na damu ya Yesu Kristo. Humo ndimo ulimo uzima wa kila mwanadamu duniani akimwamini. Ndugu yangu, ikiwa wewe ni muumini, ni Mkristo, kimbia, okoa roho yako, mwamini Yesu Kristo pekee, mtegemee yeye peke yake, utaishi. Kwa sababu katika waraka wa Yohana sura ya 5 mstari wa 12 anasema, mstari wa 11 na 12 anasema, Mungu ametupa uzima wa milele na huo uzima ameuweka kwa mwanaye. Kila aliye naye mwana anao huo uzima, lakini yeye ambaye hana mwana hana huo uzima. Mstari wa 13 anasema, nimewaandikia haya ili mpate kufahamu kwamba ninyi mna uzima wa milele mliaminio jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Tuna uzima wa milele kwa sababu tuna mwili na damu ya Yesu Kristo. Na uzima wa milele Mungu hakuuweka kwenye fedha na mali, hata tuhubiri fedha na mali. Tunahubiri mwili na damu ya Yesu Kristo kwa sababu humo ndimo ulimo uzima wa kila mtu. Hiyo ndiyo fimbo ya Haruni, ndiyo tunayoihubiri ulimwenguni. Watu waamini katika mwili na damu ya Yesu Kristo ili wawe na uzima wa milele, na Bwana atawafufua siku ya mwisho. Waebrania 10 anasema, mstari wa 10, tumepata utakaso kwa kutolewa mwili wa Yesu Kristo mara moja tu. Lakini mstari wa 19 anasema tuna ujasiri wa kuingia mbinguni mahali patakatifu kwa damu ya Yesu Kristo. Sasa nihubiri fedha na mali kwa ajili gani? Watu nawapeleka wapi kwa haya mahubiri ya fedha na mali? Mnawapeleka watu wapi? Unahubiri magari na majumba, wewe ni mtumishi wa nani? Unawapeleka watu wapi? Hiyo ni injili ya nani? Fedha ilisulubiwa wapi? Mali ilisulubiwa wapi? Tunahubiri mwili na damu ya Yesu Kristo kuwaleta watu wote wawe mali ya Yesu Kristo, tuingie katika uzima wa milele. Lakini waganga na wachawi wa Farao wanahubiri fedha na magari, wanahubiri fedha na mali, majumba na magari. Hii ndio injili yao. Hizo ndizo fimbo za watumishi wa Farao. Watakwenda wote kuzimu, kwa sababu wanaonekana wanahubiri neno la uzima, lakini uzima wao ni kwa kitambo, mwisho mauti ya milele. Mwamini Yesu Kristo, amini katika mwili na damu yake. Ukisha kuamini katika hilo, shuhudia wewe una uzima wa milele, umepata msamaha wa dhambi wa milele. Haijalishi ulikuwa mwenye dhambi kiasi gani, tegemea tu mwili na damu ya Yesu Kristo. Mwambie Mungu, kuanzia leo mimi ni wako, tumaini langu na tegemeo langu na imani yangu ni katika mwili wako ulioteswa msalabani na damu yako iliyomwagika msalabani. Hilo tu, kama ulivyosema mwenyewe, aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu ana uzima wa milele, nawe utamfufua siku ya mwisho. Mimi naomba niwe wako katika damu yako na mwili wako, ninaamini. Kuanzia na wakati huo Mungu amekwisha kukusamehe dhambi zako. Tena wewe sasa ni mwenye haki, mwenye haki mtakatifu, mwenye uzima wa milele. Neema na iwe kwako, na rehema na baraka na fadhili zinazotoka kwa Baba Mungu wetu na kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Amen.